Tisa. Ukichukua matukio ambayo yamepita hapa katikati hapa kutoka 19 mpaka leo hawajatufunga. Yaani maana yake Kajala alikuwa hayuko na Harmonize, wakarudiana, wakaachana, hatujafungwa na Simba. Rayvanny alimuacha, wakarudiana, kwanza akapita kwa mwingine, wakarudiana, bado hatujafungwa.
Faivani.
Matukio yote ya trend ukiangalia toka mara ya mwisho tumefungwa na Simba. Mimi nilikuwa sina mtoto, nikapata mtoto mpaka nimeanza kumlipia ada. Sasa hivi sijafungwa.
Na mjukuu.
Nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto mpaka nimeanza kumlipia na ada. Naenda shule mama, sijafungwa na Simba. Ndio Jumapili. Kwa hiyo hawa wakizungumza nyinyi wasikilizeni kwa makini, lakini tazameni macho yao. Wanataka mechi kweli. Ndio maana juzi hapa kelele zilikuwa nyingi bana, mechi tuahirishe na nini. Tukaambia hapana.
Chini kwa chini.
Hapana, mechi hamna kuahirishwa hii. Hii tunakuja. Wataamua wao kama ile basi itoe kinyume nyume mpaka kwa Mkapa, sisi tunawasubiri. Yaani vyovyote jamani, nimewambia ubingwa wetu raha yake sana ni kumkanda mnyama, na tutamkanda. Hili wala sio kificho, tutamkanda vizuri. Na katika vitu tulikuwa tunataka tufanye kistaarabu ili kuto kuwapa taarifa zaidi wale Waarabu wakajua panapovuja. Haya maneno yao hizi siku mbili hizi. Tumesema hapa hamna tena Utanzania hapa. Tutamkanda na tutamuonyesha Mwarabu panavuja wapi, ili Waarabu wakija shughuli yao ishie hapa hapa tu.
Uzalendo ulikuwepo lakini mwanzo.
Tulikuwa tunawaonea huruma mwanzoni kwamba hii mechi angalau kama tunawakanda ni moja. Lakini haya maneno hizi siku mbili tatu hizi ni kama wamejisahaulisha. Sasa mtu unampiga kichwani. Kumbuka.
Shukrani.
Sasa mmeenjoy eh?
Moja, tumeona Mayele katoka kwenye benchi pale katika mazingira ambayo hayakuwa sawa sawa. Si kama umeona
Sikuyaona mazingira yalikuwaje?
ameondoka baada ya kutolewa, ameondoka katika hali ambayo haikuwa kama kuridhika kutoka kutolewa kwenye ile safu.
Mimi sikuona, labda nilipokaa pale mimi sikuona hiyo tukio. Lakini lazima muelewe kitu kimoja. Nyinyi jamani, msio waandishi ambao kama hamtazami mpira duniani, yaani mnatazama mpira Tanzania tu. Lazima muwe na hata mnavyoenda kulipia banda umiza, basi wewe DStv hamna, mnalipia banda umiza hivi mkiwa mnaangalia mechi. Kaeni kwenye leo pia ya kujifunza. Wachezaji wote kwenye idara ya ushambuliaji, kiu yao namba moja ni kufunga magoli. Mayele kiu yake kubwa msimu huu ni kutoa kiatu cha ufungaji bora, si ndio bwana? Mechi kama hizi ambazo ameweza kuchukua mtu katikati ya kiwanja mpaka akafunga goli, pengine anahisi mechi angeweza kufunga goli nyingi zaidi. Kwa hiyo hii inamtokea mchezaji yoyote mwenye hamu ya kutaka kufanya makubwa. Kwa hiyo msiichukue tena hiyo mkaenda vijadala. Na mimi nimwambia hii mtaamua nyie, hii tumeweka clear kabisa. Kama mnamtakia mema yule kijana wa Morogoro, msiiseme Yanga, fungeni midomo yenu kabisa, kimya. Mkianza Mayele sijui nini, Azizi sijui nini, haki ya Mungu mtatafuta matatizo makubwa. Huyu goalkeeper wa leo ugomvi ulikuwa umuhusu, watu wamesema watu wengine, kauziwa yeye kapigwa tano. Yule kijana Morogoro, mkiendelea kuisema Yanga mpaka Jumapili, na wahakikishia, na hivi washaanza kusema tuna goalkeeper mdogo mzuri zaidi, mtakuja kuniambia.
Goli la Morrison. Umezungumzia magoli yote, lakini la Morrison kama umeliacha pembeni, halijakufurahisha au?
Sijaulizwa shekhe, sijaulizwa kuhusu Bernard Morrison. Leo tumefunga magoli matano. Mawili, matatu ni ya Aziz Ki na tobo moja, ili mkaripoti vizuri. Goli tatu na tobo moja Aziz Ki. Magoli mengine mawili, kuna goli la Mayele katikati ya kiwanja mpaka anafunga. Goli la Morrison linafanana kidogo na Aziz Ki. Kitaalamu sana magoli ya kideo. Ni magoli ambayo huyaelewi mpaka upate replay. Yaani mpaka urudie. Kifungwa hivi uelewi mpaka urudie kwenye simu ukague Instagram. Sasa hizi wachunguza watu wote wana simu wako hivi. Wanakagua lilifungwaje. Morrison amerudi wakati muafaka. Ndio muda wake huo. Amerudi wakati muafaka, na sisi Yanga tulikuwa tunajua Morrison atarudi lini na tutamtumia lini.
Ndio mechi zake hizi.
Hii tunathibitisha kabisa. Wasiyempenda yuko fit na anawasubiri.
Ona kama nawatisha wanyama.
Kaka wanatishwa na kila mtu, hadi Mzize anawatisha wale. Level waliofikia hadi Mzize. Morrison si level kubwa kabisa hiyo. Hadi Mzize ukuambia Mzize huyu anakimbia wale. Unasema Morrison shekh. Maswali yameisha.
Maisha.
Kutoka leo sitafanya mahojiano mengine yoyote mpaka Jumapili muda kama huu.
Usiseme hivyo.
Wakati unaelekea kutokufanya mahojiano, nataka utuambie, tumezoea kuona kambi. Mnakuwa na kambi mnapokutana na timu pinzani kama Yanga, Simba mnapokutana. Kambi itakuwa wapi safari hii?
Ni Avic Town, sisi Yanga twende wapi shehe?
Tuko Avic Town kesho pale, wewe rudisha hapa niwaalike. Kesho pale na huu ni mwaliko ambao nitawasiliana nyinyi kesho. Ukiona sijakupigia simu ujue haujaalikwa. Taratibu ndio huo huo. Kesho no, Alhamis tuna iftari ya pamoja na wachezaji wetu. Tunakwenda kufutari nao na tunakwenda kufutari nao, tunawaelekeza mashabiki wote hao wanachosubiri Jumapili, mtu akandwe. Yaani hakuna maelekezo mapya, mtu anatakiwa akandwe Jumapili basi. Kwa kesho nikapiga simu, ukiona sijakupigia kesho ujue haumo, usijilete Avic.
Utakuwepo.